Yote kwa sababu kikaa benchi lazima uwe unasoma mchezo jinsi unavyoenda ili uweze kuingia uweze kwenda kurekebisha kidogo makosa yale ambayo unaweza kurekebisha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kaingia ukashindwa kurekebisha, wakati mwingine unaweza kaingia ukaweza kurekebisha na nani. Kwa hiyo ni kukaa kwenye benchi na kusoma na vile mwalimu anavyotaka nini kafanyike uwanjani.
Nafasi mliokuwepo nyewe katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inaweza ikawa sababu ya nyewe kutumia mchezo huu wa nguvu ili kuhakikisha kwamba mnabaki katika ligi kuu ya NBC.
Hapana, na mimi nafikiri sisi ndivyo tunavyocheza siku zote, kwa sababu tunacheza, tunapambana, tunakosa matokeo, tunapata matokeo. Ni staili tu ya kucheza, sio kusema tumecheza kwa sababu tupo chini huku kwa tumetumia nguvu nyingi, hamna. Mechi zote tunacheza kwa nguvu, lakini tunakosa matokeo, wakati mwingine tunapata matokeo. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tuweza kupata matokeo. Basi kwa sababu ligi ni ngumu, sasa tunaenda kucheza fainali ya mwisho ambayo ni mechi na Ruvu. Hiyo ndio mechi yetu ya fainali. Kama vile wanavyoitazama nao kwa ni fainali kwao, na sisi tunatazama kwetu kama ni fainali. Kwa hiyo tutaendelea kupambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuondoka, ili tuweze kuendelea kucheza ligi kuu msimu ujao.
Mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting pia nao sio mchezo rahisi, maana katika hali mliopo nyie kwenye msimamo wa ligi kuu sio nzuri sana. Vipi endapo mtashindwa kufanya maamuzi magumu ya kuondoka na ushindi, mmejipangaje kwenye msimamo wa ligi kuu?
Yote ni matokeo. Tukishindwa kupata pointi 3 ni matokeo. Tukiweza kupata pointi 3 ni matokeo. Kwa hiyo tunachoenda tunachokuangalia ni kwenda kupambana tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Nini mashabiki unawaambia wa Prisons?
Mashabiki wa Tanzania Prisons nawaambia kuwa wasijali, wataendelea kuiona timu yao katika ligi kuu msimu ujao. Sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, waendelee kutuombea mechi yetu ya mwisho. Kama wanaweza kasafiri kuja kutusupport waje tu. Sisi tutaenda kupambana mpaka dakika ya mwisho kama tulivyopambana mechi zote zingine.
Shukrani sana.
Nashukuru.